Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 6. Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Huyu ni Yesu anasema. Lakini ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo 19:13, Yesu anaitwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na neno liko kwa peo tatu. Kuna neno lililoandikwa, maandiko matakatifu, neno linalozungumzwa, mafundisho, mahubiri na unabii, na neno lililo hai, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno Yesu anaweza akawa njia, kweli na uzima kama mtu, neno aliye hai, au neno la Mungu nalo lisoma linaweza ikawa njia, kweli na uzima kwako, au neno la Mungu linalofundishwa, kuhubiriwa na kutabiriwa linaweza likawa njia, kweli na uzima kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kama mngelinijua mimi, anasema mngelimjua Baba, tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Mstari wa 8, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi. Sasa kumwona Yesu kama ni yeye, lazima umuone waziwazi. Kama ni neno, unaliona neno kwa kulielewa. Labda nirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaposema aliyeniona mimi, kumbuka kwamba neno la Mungu lina peo tatu. Kuna neno la Mungu lililo hai ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe. Kuna neno la Mungu lililoandikwa ambaye ni maandiko matakatifu. Alafu kuna neno la Mungu ambalo linasemwa, mahubiri, mafundisho na unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anaposema aliyeniona mimi amemwona Baba, maana yake nikimwona Yesu physically nimemwona Mungu. Lakini vile vile nikilielewa neno ninalolisoma na nikaelewa neno nalohubiriwa, kufundishwa na kutabiriwa, nimemjua Baba pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa lazima utumie avenue zote za kumjua Baba. Neno linaloandikwa, neno linalohubiriwa, kufundishwa na kutabiriwa, na kukutana na Yesu mwenyewe. Na Yesu mwenyewe tutakuja kumuona live tutakapoenda kule. Sasa tunahitaji kumjua Mungu huku. Bwana Yesu asifiwe. Maana wamjuao Mungu wao watakuwa nini jamani? Hodari. Tena watatenda mambo nini? Makuu. Kwa hiyo anatuambia, anatupa funguo mwingine hapa Yesu kwamba tukimuona tumemwona Baba. Na kuliona neno ni kulielewa. Na ndio maana mtu akikuelewesha ukaelewa, unasema I see. Yaani kuona ni kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na moja ya vitu ambavyo vinatokea kwa kadiri unavyomjua Mungu, automatically, yani we bila kujua, kule kumjua kwako Mungu hatua kwa hatua kunaanza kukubadilisha wewe. Unaanza kuwa kama yule unayemjua. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mara nyingi watu hawafikiri mara mbili kudhani kwamba hivi kwa nini Yesu alikuwa anakatiza mitaa ya Yerusalemu kila siku? Kwa nini ilihitajika mtu wa ndani aweze kumsaliti? Kwa nini? Kwa sababu Yuda alipofika pale, sio kwamba tu aliwapeleka mahali walipo, aliwaambia kabisa yule nitakaye mbusu, yule nitakaye mkumbatia ndiye. Kwa nini walihitaji mtu wa ndani kuwaonyesha Yesu ni yupi? Kwa sababu hawa watu walitembea pamoja kwa miaka 3.5 mpaka wakawa wanafanana kila kitu. Kwa vyovyote vile wanafunzi wale kama walikuwa wanamzimia Yesu, Bwana Yesu asifiwe, lazima kuvaa kwao ilikuwa ni kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alikuwa ananyoaga nywele, kunyoa kwao nywele ilikuwa kama Yesu. Yesu namna anavyoongea, kuongea kwao ilikuwa ni kama Yesu. Kama Yesu alikuwa na swaga la kutembea, kutembea kwao ilikuwa kama Yesu. Kwa hiyo sasa ukienda kichwa kichwa utamkamata Yohana badala ya kumkamata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihitajika mtu wa ndani ili kumsaliti, kwa sababu baada ya kutembea naye kwa miaka 3.5 tu wakafanana naye kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho kinachotokea vile vile. Kwa kadiri ambavyo unaruhusu neno la Mungu litransform maisha yako, utaanza kufanana naye zaidi.
Ndio maana waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 na mstari wa 6. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 6 anasema kama tunadai kuwa tunakaa ndani yake, imetupasa wenyewe kuenenda kama yeye alivyo enenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu nisome andiko lingine hapa kwenye kitabu cha Mithali, afu tuje hapa Wakorintho wa pili hapa. Kuna andiko nimekumbuka hapa ambalo hatujalisoma. Mithali sura ya 2. Mithali sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema, mwanangu, ukiyakubali maneno yangu. Kwa hiyo kuna kukubali maneno yake na kuyaweka akiba maagizo yangu. Kuweka akiba maana yake wewe unakumbuka alichoagiza, kumbuka neno. Hata ukatega sikio lako kusikia hekima, mafundisho hayo, ukaelekeza moyo wako upate ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu, ukiitafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa neno la Mungu litakusaidia tu kumjua Mungu. Kwa hiyo humjui Mungu au kiwango unachomjua Mungu leo kinategemeana na kiwango cha neno ambacho umeruhusu kiingie maishani mwako. Amen. Sasa usisubiri neno lije kwa bahati mbaya ndani yako. Chukua hatua za makusudi za kuliingiza neno ndani yako ili zikubadilishe. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji. Sasa ukisoma kwenye hii sura ya 3 ya Wakorintho wa pili, uso usiotiwa utaji maanake pasiwe na kitu mbele yako ambacho kinasababisha usielewe neno unalolisoma. Usielewe neno unalolisoma. Kwa utaji unapoondolewa, unaelewa neno unalolisoma. Kukiwa na utaji kwenye uso wako, unasoma neno na huelewi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Sasa kama hatujaenda hapo, tukienda kwenye kitabu cha Yohana 1:14, anasema naye neno akafanyika mwili nasi tukaona utukufu wake. Kwa hiyo upo utukufu ndani ya neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa anasema tunaposoma neno alafu tukarudisha utukufu wake kama katika kioo, anamaanisha nini? Kioo kazi yake ninaposimama mbele ya kioo najiona. Kwa nikisimama mbele ya kioo, kile ambacho kinarudishwa kwangu na kioo ni kile ambacho kimesimama mbele ya kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wakati neno la Mungu linakuwa kioo changu kunionyesha mimi maeneo yanayohitaji kubadilika, lakini sio tu kunionyesha maeneo yanayohitaji kubadilika, lakini vile vile neno linanionyesha vile nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninapoanza kuishi neno, mimi sasa ninakuwa kioo cha neno. Yaani neno likija likiniangalia, neno linajiona ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaliishi neno. Kuna wakati Mungu ni kioo chako na kuna wakati wewe ni kioo chake. Yaani akikuangalia anajiona. Anasema pale nilizaaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu umetoka copy and paste kama baba yako. Amen. Sasa anaposema tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, anazungumza tukianza kudhihirisha utukufu ulio ndani ya neno kwa kuliishi. Kwa kuliishi. Anasema tunabadilishwa. Kwa hiyo kinachosababisha mabadiliko sio kusoma neno peke yake, lakini ni kusoma neno na kwa msaada wa Roho Mtakatifu kuanza kuliishi neno unalolisoma. Anasema kwamba tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Tunabadilishwa tufanane na neno toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasababisha hayo mabadiliko. Na kama dakika 10 nataka kuna maombi tuanze kuangalia maombi matano ya kuomba wakati tunaposoma neno.
Maombi matano. Sio lazima tumalize, muda wangu tukifika mimi naachia madhabahu, tutaendelea kesho. Lakini haya maombi matano lazima uyaombe. Yaani jenga tabia ya kuyaomba. Lakini sasa vile vile kwa kadiri ambavyo utakuwa kwenye eneo hilo, fahamu kwamba Mungu anajibu zaidi ya maombi. Mungu vile vile anajibu mawazo. Kwake yeye awezaye kutenda mambo makubwa mno kuliko yote tuwazayo au tuombayo, kwa kadiri ya nguvu yake itendayo kazi wapi? Ndani yetu. Efeso 3 na mstari wa 20. Kwa hiyo kama unaweza ukatoka kwenye level ya lazima kila ukitaka kusoma neno uombe, ukaja kwenye level ya kufikiri kwa njia hii, Mungu ataona jinsi unavyofikiri na kusababisha hivi vitu vianze kutokea kwako unaposoma neno la Mungu. Jambo la kwanza, ombi la kwanza, Zaburi ya 119 na mstari wa 18. Zaburi ya 119 mstari wa 18. Anasema, unifumbue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Yako maajabu yatokayo kwenye neno la Mungu ambayo ukiyaona, ukiyatazama, yatakugeuza na wewe uwe ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. You shall become a wonder by beholding the wonders that come from the word of God. Kwa utaomba Mungu akufungue macho yako uyaone maajabu yatokayo katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la pili, Luka sura ya 24 na mstari wa 45. Luka sura ya 24 na mstari wa 45. Anasema, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Kwa hiyo muombe Mungu akufungue akili uweze kuelewa maandiko. Akili zilizofungwa hazielewagi maandiko. Ombi la tatu, Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 18 sehemu ya kwanza. Wa Efeso sura ya kwanza mstari wa 17 na wa 18 sehemu ya kwanza. Anasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hiyo kabla sijasoma neno, Mungu, naingia kusoma neno lako. Fungua macho yangu nione maajabu yatokayo katika sheria yako. Fungua akili zangu nipate kuelewa maandiko. Nipe roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua wewe. Anasema kitu ambacho roho ya hekima na ufunuo itafanya, anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kutiwa nuru katika macho ya moyo wako ni kufanywa uelewe unachosoma. Anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ombi la nne, Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 11. Anasema, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mungu, ninaposoma neno lako nijaze maarifa ya mapenzi yako katika ufahamu na hekima yote ya rohoni. Yaani nisisome tu Biblia kama nasoma stories, lakini ninaposoma nijue mapenzi yako ni yapi ili niweze kuyatenda. Anasema sasa ukishajazwa maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, anasema itakuempower, mstari wa 10, uenende kama ulivyo wajibu wako kwa Bwana. Itakuwezesha kumpendeza kabisa. Itakusaidia kumzalia matunda kwa kila kazi njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utaomba maombi hayo maombi ya kwanza, fungua macho yangu nione mambo ya ajabu yatokayo kwenye sheria yako. Ya pili, akili yangu niweze kufunguliwa nielewe maandiko. Ya tatu, roho ya hekima na ufunuo. Ya nne, nijazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Na jambo la tano utalikuta Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na 16, ambao unakumbuka tuliposoma Wakorinto wa pili 3 pale 18 tulisema kwa uso usiotiwa utaji. Muombe Mungu aondoe utaji. Utaji. Yaani unaposoma maandiko hasa unatakiwa huu utaji uondoke unaposoma maandiko ya Agano la Kale. Unaposoma maandiko ya Agano la Kale umuone Yesu, umuone Yesu na sio uone yale maagizo ambayo yanatolewa katika Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipokuwa anatembea kwenda Alipokuwa anatembea kwenda Emau, anazungumza na yule mwanafunzi, na mmoja nafikiri alikuwa anaitwa Claudio, kitu kama hicho, na mwingine ambaye hatujui jina lake. Biblia inatuambia kwamba toka Torati mpaka manabii akawaambia habari zinazomhusu. Kwa hiyo kwenye Torati na manabii Yesu anafunuliwa. Sasa kama utaji ukiwepo, badala ya kumwona Yesu akifunuliwa kwa maandiko ya Agano la Kale, utaanza kufanya kile ambacho kimeandikwa kwenye Agano la Kale japokuwa hakikuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba Torati ni kiongozi aliyetuleta kwa Kristo. Ni kiongozi aliyetuleta kwa Kristo. Alipotufikisha tu kwa Kristo, akawa amemaliza kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu vitano, haya maombi matano utayaomba yatasaidia maisha yako ya usomaji wa neno. Katika hizi siku tatu kumekuwa na msisitizo kupita kawaida ya usomaji wa neno. Kama hujaanza kusoma neno, shauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kinasisitizwa kwenye hii semina. Ili usogee mahali ambapo Mungu anataka usogee, lazima ufanye kinachosisitizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. La sivyo utaendelea kuzunguka mlima huu. Amen. Kwa hiyo Mungu akusaidie ili ufanye unachosikia, alafu ubreak hiyo cycle ya kuzunguka hapo hapo. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa ajili ya neno ambalo tumelisikia leo. Asante kwa ajili ya watoto wako wa thamani. Baba, ukaendelee kuwabariki, ukaendelee kuwatunza, ukaendelee kuwahifadhi. Maisha yao yakabadilike kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu aliye hai.